Hawa watu wa Nyanza hawa sasa hivi wanadanganya tu Ruto. Hapa Nyanza watu wenye wapigi kura hao ndio walichangia Raila kuanguka kura. Hapa Nyanza, hapa Migori, Siaya na sijui wapi. Walai, unaweza acha kura milioni 1 unaenda kwa 100,000 hapa Siaya. Hapa mahali watu tarehe siku ya kupiga kura ako kwa mnyezo baa imefunguliwa saa 10 ya usiku, hata wengine wamelala huko kutembea hawawezi. Mount Kenya wanajua maana ya uongozi, na ndio ujue Mount Kenya ndio aliweka Ruto kwa uongozi. Ngoja 2027 ndio utajua Mount Kenya kura itakuja kama mvua na inalindwa. Hiyo italindwa venye wamefinywa kwa mawe. Eh, hiyo italindwa. Hey, kama kuna kura tutalinda macho kwa macho, ni ya kutoka hapa mlima hapa. Hakuna mahali inaenda. Ikiingia kwa poto ya IEBC tap, tuko nayo. Ikitoka huko, ikirushwa huko, tuko nayo huko. Bado iko kwa hewa inatembea na tuko nayo. So no option ya kuiba kura 2027, hakuna option. Na tuko na masenari ya vijana wale ambao watakalia hiyo IT kucontrol. Za Ruto zikikuja mingi tunakata kidogo. Ruto hawezi shinda hapa. Hapa si Uganda. Wewe unafikiria hapa ni Uganda utafunga internet? Facebook haiko Kenya, utafunga aje? TikTok haiko Kenya, utafunga aje? Wewe funga Citizen, funga NTV, hiyo umetoboa. Lakini Facebook ni mtu anamiliki kutoka US, si tunaingia Facebook live. TikTok ni mtu anamiliki kutoka US, tunamiliki live.
Communication Authority wako na nini ya kufunga?
Kufunga nini? Si hata Matiang'i alijaribu ile last, si watu walitumia TikTok ile, ukumbuki wakifunga ile ya baba kujiapisha, sio kitu imesha happen hapa Kenya ama hukuona, na bado serikali ikashtakiwa. Wewe unafikiri ile hasara sio si wakati serikali ilienda fine yenye walipigwa anaweza kubali? Hapa si Uganda. Katiba ya Uganda na hapa ni tofauti. Uganda kwanza haina katiba, wale ni watu wajinga wote. Wamechagua mzee mwingine wa miaka 90 MP, hata kukaa kwa kiti hawezi. Museveni pia kutembea ni shida. Sasa unafikiria Kenya ni Uganda? Uganda haina katiba, Tanzania haina katiba, Kenya tuko na katiba.